Na viongozi wa kidini pamoja na wazee katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameendelea kulaani kisa cha hapo jana cha vijana kutumiwa vibaya ili kumzuia seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi kuwatembelea wazee wa ukoo wa Talai. Wazee hao wamewataka vijana kuepuka kutumiwa vibaya na wanasiasa kuzua vurugu. Kadhalika wamezungumzia kisa cha Ijumaa ambapo vijikaratasi vya kueneza chuki vilikuwa vimesambazwa katika mtaa wa Kipkaren mjini Eldoret.
Vita hii ati Jaluo, Kikuyu, nini, hii ilitokea wapi? Unajua.
Vijana hawa wasitumiwe vibaya kutaka kuleta machafuko katika nchi yetu. Mwaka huu tungelipendelea ni mwaka wa amani. Matokeo haya ndiyo yanachangia watu watupe vikaratasi kusema jamii fulani ifanye hivi. Hii yaweza kuwa si ukweli, lakini inafunguliwa milango ya vijana kutumiwa vibaya.
Iko wengine watalete uchochezi, na tuko ready, tuko na amani katika muji ya Kipkaren. Sisi hakuna tension yoyote katika hii mji.
Sisi tuko na amani na hakuna clashes Kipkaren na haitapatikana. Hakuna clashes na haitapatikana. Kwa hivyo tunaomba kabila zote wenye walitajwa kama Kikuyu, lala hata kama mlango iko wazi, kwa sababu hakuna mtu anaweza gusa wewe.
Sisi tunahitaji amani hapa. Tunajua ya kwamba mwaka wa 2021 tunaelekea mambo ya siasa, mambo ya BBI, mambo ya nini, na tunaelekea mpaka 2022. Ni makosa sana tukianza kuchimbua mambo ambayo yalipitwa na wakati miaka 13 iliyopita.
Ukisikia mtu akikupea shilingi 200 ndio uongee neno mbaya, tafadhali jaribu kuizima hiyo. Mimi ninasema ya kwamba hizo siasa ambapo zinajaribiwa na hiyo.